Shuka, but before nishuke ningekwambia don't mind, consequences are there, but no matter what happens, as citizens we're there behind your back. No matter what, we protect you because the voice of the citizens always matter. So just always keep safe and let's keep peace and love.
Okay. So nimekuona you are a good person to me. Thank you so much.
Okay, afande.
Yes.
Okay, nilikuwa nataka kuna jambo nilikuwa nataka niulize lakini nikakuwa nimesahau. Kidogo niseme kitu ya kwanza, mambo na comment hii pia usinini sana juu unajua hakuna tu la askari anaweza jitokeza kama venye wewe umejitokeza hivi kuja kwa platform kuanza kujieleza kama vile ambavyo unajieleza hivi. Juu unaona saa hizi watu wengi wako hapa wanakusikia and watu wengi wanakupenda, niseme hivyo. Unajua hapo mwanzo askari walikuwa marafiki zetu sana, lakini sasa ni ile niseme ni kama politician ndo inakuja inaleta hii vurugu, inakuja inakuwa mingi, tunaanza kukataa kulove askari. So unajua mimi kitu inaniuma ni kama unaona kama dada yetu wakati wa maandamano aliumizwa kichwa na si kupenda kwake, pengine afanye jambo kama lile, ni vile pia ako na msukumo wa kazi, so lazima afuate order. But mimi kitu ningeomba tu, ningeomba afande, ile kitu inanisumbua ni je, venye wewe umejitokeza hivi kuongea, Kwa maana naona wengine, mtu mwingine akijitokeza kidogo akiongea ako arrested, mwingine akitokeza ako arrested. Kama kuna jambo huyu afanda sijui ni msanii huyu anatoka, I think ni sijui ni Mkikuyu, I think so.
Samidoh.
Alienda leave na akaenda hivyo. Sasa unaona saa hizo unasikia ako arrested. Sasa nashindwa kuelewa ni kwani tatizo iko wapi? Ni kitu gani tunafichwa hapa kwa government na wenye hawataki tuelewe ni nini hiyo? Juu mtu akiongea kidogo ananyang'anywa security, anafinywa. Anyway, si tu kwamba hakuna, sisi wote tunajua sisi ni marehemu watarajiwa. Umeona? Hakuna mtu hatai kufa, lakini before ufanye kitu jaribu kufikiria, pengine ni dada yako, ni ndugu yako, ni nani wako. Juu ukinishika mi, pengine umeshika ndugu yako, huwezi jua.
Kabisa.
But inafaa tujaribu kuelewa kitu. Mimi naweza sema tu mimi nimependa sana platform yako venye unaongea and I love him. Sasa hata ile roho yangu ilikuwa imeanza kusonga mbali na askari, lakini at least umenirudisha karibu. Naweza furahi, naweza kuja hata nitembee juu mimi nakaa karibu na Pangani, naweza hata enda nitembelee. Kuna mabeshte wangu walikuanga hapo, lakini nilikuja nikawacha sababu unasikia ameua, ameshoot. Sasa unaona inakuwa uoga pia.
Very true.
Juu unaona tunauziwa uoga, ukiamka kesho utakuta jambo lingine, ukiamka hivi unakuta lingine. Kama mtu anaweza toa tear gas na akarushia wengine live live kwa gari, hiyo ni nini kweli?
Hiyo tena inauma pia.
Unaona, sasa vitu kama hizo ndo zinafanya pia sisi tunakataa kuamini askari, but inafaa at least wajitokeze, waongee, wajaribu kuongea na wananchi, wahamasishe wananchi jinsi tunaweza kaa nao. Si tu kwamba sisi tunawakataa, sisi tunawapenda because we ni ndugu yangu, ni kazi imekupeleka pale.
It's our time to show this love back. Ni time yetu imefika. Can we hear from kuna another person who is coming in? Prince, thank you so much for your contribution. I love you so much. I love you as a brother. Wherever you are, keep safe.
Halo, halo.
Hello.
Habari zenu nyinyi nyote?
Salama sana, madam.
Mi sitakuita Afande, mi nitakuita Hilam.
Yes, that is my name.
Mi vile nitasema, unajua kwa sasa hivi hakuna haja ya kusema huyu amefanya, huyu hajafanya. Saa hii tunataka sisi wote tushikane mikono, tuombe na tuelimishe watu na mtu ajue right yake, sababu ile kitu inaogopesha nyumbani ni mtu anaogopa kusema right yake na roho yake. Na polisi wote sio wabaya, kuna polisi wazuri na kuna wengine wabaya.
Kuja.
Na kutusi polisi sasa kusema hapa polisi sijui wanaua, hiyo haileti nini, haileti shangwe. Saa hii tunafaa tushikane sisi wote. Mnaona mi kama saa hii nimeona polisi wanne watatu kwa TikTok wamejitokeza, si kuongea na wimbo na nyimbo zile wanaiba kwa nini, kwa video zao. Unaona mtu anajiexpress na wimbo, unaona ndani yake ako na uchungu, lakini hawezi kujitokeza kuongea kama wewe. Wengi wao wametoka na nyimbo.
Sasa saa hii hakuna haja ya kusema polisi yako hivi, polisi yako hivi, binadamu huyu mwingine ako hivi. Sisi zote si polisi, polisi ni kazi yako, sisi wote ni binadamu na tunakaa nyinyi, sisi zote tuache uoga, tupiganie nchi zetu kama vile kama unaona sasa hata saa hii wale wako watu wako nje wanaogopa hata kuja Kenya sababu kila mtu ni polisi, kila huyu serikali, si wao wote. Unajua polisi wanapatiwa kazi, lakini wewe umejitokeza unaongea na wale wengine wenzako, sababu kuna wawili watatu nimeona wamejitokeza. Kwa hivyo washeni tushikane, tushikane mikono tu, na tuashe matusi. Na mwashe kusema ati utakufa, utafutwa kazi. Hufai kusema hivi. Sahii mtu huwezi hufai kusema ati utafutwa utanini. Sasa ni kushikana tuelimishane sisi zote na mtu Kenya ajue right yake, sababu right wa Kenya watu ndio ukisema right yako unafinywa.
Unaona my brother Nimrod.
Right ndio mtu anataka ajue right yake na aongee na watu wawashe uoga.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Na huyo Murkomen aambiwe hiyo statement yametoa si poa hata kidogo, si poa, sio poa. Ako na watoto, ako na watoto, anaitwa baba, ako na madugu zake, ako na mama zake.
Ni ukweli.
Na sasa hiyo video haiwezi na haitasaulika. Mtoto wake siku moja atukutana naye atasikiaje? Ataona huyu baba kweli ni baba wa aina gani? Watu washuke vile wanaongea, sababu internet never forget. Internet never forget. Lakini anyway, umefanya poa kwa kujitokeza na uendelee hivyo hivyo. Mungu atakubariki.
Thank you so much. Another person? Amen, ma'am. Another person?
Eh?
Kindly.
Okay, habari zenu nyinyi wote.
Salama sana bro.
Okay, mimi sitaongea mengi. Mimi number one, mimi nimekuwa na a personal issue na police. Sasa mimi ni mmojawapo wa watu ambao tulikuwa maandamano 2024. And polisi I think mi naweza sema tumekuwa tukiamini ya kwamba polisi wamebebewa akili. Because huwezi ambiwa go and shoot someone na unaenda unamshoot. Inaonyesha ya kwamba maybe umekuwa separated from your senses of thinking. But venye tunaendelea tunaona Afande Deno anajitokeza, anaelimisha vijana, pia umejitokeza na tunaongea positively the day before demonstration.
Sorry, nitoe, siwezi kutoka, sijui nimefanya. Nitoe kidogo, nitoe, mwingine aingie.
The day before maandamano tulikuwa na lives mingi zilikuwa na maaskari na walikuwa wanaongea positively about demonstration na pia venye wanaona venye watu wanafaa kuandamana. So mi naona kumekuwa na disconnection kidogo about between wananchi raia na polisi, but it's not too late, bado tunaweza bridge that gap whereby wananchi anaweza feel safe akiona askari kama mtu wa kumprotect, na askari pia anaweza feel vizuri akiona raia kama mtu mwenye amepatia job ya kumprotect. So mimi naweza sema unafanya job poa, tuendelee hivyo. Alafu pia najua kupitia wewe masanse wengi wanakusikiza na wanakuona, wengine wanaweza taka kutake hiyo step, lakini sasa wameogopa juu maybe wengine wanaona nikiongea naweza poteza job, naweza pitia hii na hii. But wewe uki keep on na Wakenya wasimame nyuma yako, I think pia watajitokeza na itakuwa mzuri. Nikiongelea kidogo about kitu yenye Murkomen aliongea, mi naweza sema Murkomen ni CS. CS inakuja na regime. Regime ikichoka yeye anachoka. Kwa regime ya
Kuna mtu ameuliza na for now tumia M-Pesa kindly.
Kwa regime ya Uhuru kuna watu wengi sana wako home saizi.
Those gift. Sawa.
Yeah, so akikuja ambie watu shoot to kill ama piga raia risasi, pia akumbuke ya kwamba huyu askari amekuwa in service over 10 years, over 20 years.
Thank you so much Tamara.
Wewe umekuja tu kwa hii 5 years unarudi home, unamwambia shoot mtu, utasimama na yeye. After amesha shoot, kesi inaweza chukua 10 years, utakuwa ushaenda home. So ukishaenda home na ulimpromise kumsaidia, utatoka kwako uende umsaidie. Unaweza ongea juu uko in power, but wewe utakaa in power forever. This is my job, this is my office, na mimi niko hapa, maybe nitaserve hapa for 30 years. So mi naweza sema askari tu Mungu awasaidie watumie akili na I think regime yenye iko in place isifikiria ya kwamba pia askari ni wajinga, na inaweza elewa ya kwamba si wajinga wakitake step yenye umetake, which is the bold step na tuna appreciate sana.
Ni ukweli.
So yangu ni hayo tu.
Thank you so much.
Thank you, very important.
Asante sana. Karibu sana bro. Thank you. Another person coming in. Source STV Samuel.
Mi naweza ongea. Habari zenu nyinyi wote.
Ni aje?
Salama sana.
So mi naongea tu kidogo, sina mambo mingi.
Maze, big ups, you stood up.
So kenye nilikuwa nataka kuaddress,
Niongea ama huyu msee amalize?
Wacha nani amalize kwanza Samuel kidogo kindly.
kenye nilikuwa nataka kuaddress ni the issue na first, mi napenda hiyo kazi yenye hiyo yenye una try ku nasemaje, kuimplement the law, ku try kufunza watu. I love your job, what you are doing.
Thank you so much.
Alafu sasa ile kitu moja mimi naweza taka polisi wafanye ni wa try to stand for themselves, wa make for their own, wa try kujifanyia decision zao. Juu sasa vile polisi wengi si ati ni wabaya, lakini ni ile wanaacha ati nikaa anafia mwenye ako hapo juu, ati anaweza labda anafia anaweza achishwa kazi akienda akifanya kinyume na kenye anatakikana afanye na wale wako huko juu. So kenye tunaweza urge ni polisi wachukue hatua, mtu a make his or her own decision
Karibu sana Source.
ya ku stand for the oath he or she took ya ku protect wananchi na ku protect mali yao.
Very true.
Yeah, hiyo tu ndo nilikuwa nayo kwa sasa. Asante.
Thank you so much.
God bless you.
Yeah, God bless you too. Have a lovely Sunday.
Haya.
Unaweza drop kidogo please kindly, ukiongea tu na drop so that inapandisha wengine. Hata na wa drop hii side.
Hello, hello.
Hello.
Afande Iram, mazee, big up, umepiga job poa sana.
Yeah. Thank you so much.
Umetrend
Thank you so much.
na umetrend kwa uzuri, si kwa ubaya. Unacheki, you are educating people.
Thank you Samuel.
Mazee, you know it comes with a price and you are a man. You know it, eh?
Kabisa. I know it.
But stand strong.
Amen.
Unajua kama God ameplan hapo hapo ndio unga yako iko, hapo ndio iko. Kama si hapo, si hapo, because you cannot do the wrong thing and you see this is wrong.
Ni ukweli.
And whoever will touch you, even him atakuwa like and is not just justified like huyo msee ame go against na hizo police rules zenyu, because what you are trying to do and afande Deno ni kujaribu ku create ile link ya mraia na wale wa service, ndio at least mjue crime ni aje. Unajua venye ukiwa friendly na mwananchi utapata msee anakuapea anakuambia, "Ram, kuna msee ni ako na mandenga mahali," unacheki, but ukikuwa like ati ni nani huyu?
Ni ukweli. Kind. Nani huyo amefungulia sauti yote?
So mi I've been one of the people mwenye nimekuwa nikishare video zako hata Malema TV wakati walikuwa wanasema "Ah, msee anapiga kazi poa."
Thank you so much.
Unajua uko place niko, so naambia msee mimi namjua anapiga kazi safi, unaona?
Thank you so much. Thank you so much, Samuel.
Juu hakuna haja these are our young boys, our brothers, our niece, our, unacheki, ni watu hii wanataka kuwa guided na their grievances are legit, unaona? But when you find our leaders talking, mazee wanakuwa like ati kuna mtu amelipa wasee wa demonstrate. You know, I feel bitter. Kwani huyo mtu ako influential, ako Eldoret, ako Kitale, ako Bungoma, ati mtu amelipa watu? You know, Kenya saa hii si ile akina mababu zetu, mababa zetu, una get? And that's where our leaders get wrong. Ile tactics zenye Ruto alikuwa anatumia 92 huko na kina ule msee Jirongo ya manoti ya 500, hiyo sasa imepita. Sasa hii ni wasee wako ahead of the news, wanajua kitu wanafanya, unaona, and they are determined.
Ni kweli.
These guys are fearless, unanielewa? So any propaganda wanajaribu kuleta ni PR yenye watu wanaona tu ni ufala. Ni hawa wasee wa Wamana hapo afanye kitu yenye inafaa, yenye kila mtu ana appreciate.
Ni ukweli.
Sasa hakuna msee ako na job, hakuna msee anapiga biashara ako na do haicirculate.
Ni ukweli.
Wewe utapraiseaje mtu na umefungua biashara yako, unalipa rent kila siku, haupati profit? Regime ndio mbaya, policy za regime ndio mbaya.
Ni ukweli.
Wakenya wako tu sawa, but leaders wenye tumeweka pale with their greediness, zile kasakoli kao kadogo ndo ina circulate hapo.
Ni ukweli.
So wao wakiwa kwa comfort zone wanaona kila kitu iko sawa.
Ni ukweli.
Sasa wanakuambia, "Ah, Kenya iko poa, wazee iko." But sasa msee uko like huko chini msee anaumia. Downtown wasee wanafunga biashara.
Very true. Ni ukweli.
Mtu ako na matatu yake inazunguka inaisha wear and tear, hapati kitu, na loan analipa. Umepeleka watu hii shule, una fees, umepiga kazi mzima mwezi mzima ukijaribu kugawa do ifike upeleke ulipe fee, si unakuwa like you are hopeless, una get?
Inakuwa very hopeless situation.
So mi nasema umepiga kazi poa bro, hata mtu nimeona hapo, nimeona mtu kama wangu hapo. God will bless you, God will bless your womb, God will bless your kids.
Thank you so much.
They will succeed and prosper in Jesus name, bro.
Amen, Samuel.
You stood up for the right. You get it?
No, ni ukweli.
Oh, ukipata time tupatane na teremka Mayokare huko tukule kanyama, lazima siku zote.
Sawa bro. Okay, thank you so much bro.
Hi, Mr. Haran.
Poa poa, wacha mi nishuke nipige shughuli kidogo,
Sawa, have a lovely day, Samuel.
Hi, Haran.
Okay, go ahead.
tutatafutana bro.
Sawa bro, thank you so much.
Habari zenu nyinyi wote?
Salama sana. How are you?
I'm good. And thank you a lot. Thank you a lot, my friend. I know this one is not an easy task according to your job. I know you are sacrificing.
Sawa.
Good, that's good, my friend. Sisi tutasimama na wewe na kenye mimi ningesema, najua sisi wote ni mandugu.
Thank you so much.
Hii Kenya ni yetu na ni sisi tutajenga Kenya ama ni sisi tutaharibu Kenya. Ningeomba sana maofisa, I know hakuna polisi mwenda wazimu. Nyinyi wote ni binadamu na mko sound minded.
Kabisa.
Msiruhusu mtu akutumie siku ya leo sababu ako kwa power. Hizi vitu ni vitu huwa zina change. Maybe kesho hatakuwa na wewe bado ulikuwa job. So mimi kenye ningeomba hiyo kitu ile matendo unatenda saa hizi, ningeomba most officers let them follow you. Sisi wananchi pia sio wabaya, unajua nyinyi ni mandugu. It's really sad, eh? Sana sana sana. Nimekuwa nikikuwa TikTok, sio wewe peke yako, kuna wenzako wamefinywa sana, but they don't have sound. They don't have sound kabisa. Maybe they hear something. Unajua watu, mtu anaandikwa job akijua ni sio watu wote wako the same level. Mwingine pengine aliingia job kistarehe juu kwao wako sawa, mwingine aliingia job akijua yeye ndio mambo yote kwao. So I know people face challenges kwa hii polisi, na ningeomba raia sana kwangu najua hata tukienda maandamano kiasi gani,
Kindly mwenye aongei anaweza mute. Kindly.
kwangu najua hata tukienda maandamano kiasi gani, there is no way tutatoa Ruto on that the house on the hill. Hakuna, hatutatoa huo mzee unless tungoje 2027 tufike. Lakini ile kitu tunajaribu kufanya, tunajaribu tu kumwelezea we are awake, hatulali venye tulikuwa tunalala. Ni kama tu wewe ni driver kwa barabara na unaona mbele hakuna gari, unapatia mwenye ako nyuma signal apite. Hiyo ndio kitu tunafanyia Ruto saa hizi. Tunajaribu kumwelezea hapa, hapa sio mzuri, tengeneza hivi. So yeye naye pia anakuja na empty promise, ana promise na afanye. But Mr. Hiram, I really really appreciate what you are doing. May God bless you.
Thank you so much. God bless you too. So, ukimaliza kindly unaweza shuka so that tupandisha wengine.
Hi guys.
Hey,
Mko poa? Habari ya Hiram, ukoaje?
niko poa mama, uko aje?
Wow, hata mimi nitasema hivi, mimi kitu ya kwanza ninakuombea Mungu akulinde na akuhifadhi siku zako zote, akulinde na vitu zote ulizo nazo, alinde familia yako, usije ukapatikana na adui, kwa sababu adui hapendi ukweli, na neno la Mungu linasema tujue ukweli, ukweli utuweke huru.
Amen. Amen. Amen.
So ukweli ambao unatoa adui hafurahii. So ninakuombea Mungu akulinde na akulinde na vitu zako zote. God bless you, unafanya kazi nzuri na ni lazima watu wajue ukweli na ni lazima watu wajue ile sheria ambayo imetusimamia as we Gen Zs, as wazazi, watu wote wako na law ambayo imetusimamia Kenya. Na vizuri ni ya kwamba ati Mungu ameamsha watu ambao hawaogopi, watu ambao ameweka ile ujasiri ya kusema maneno ambayo imeishi kufishika siku zote za maisha. So I'm grateful for you, sir. Na Mungu atakulinda kabisa. Watakujaribu na hawatakupata, na the time watajifanya wanakupata, Mungu atadeal na wao, kwa sababu this is the time that God ameplan ikuwe ukweli uwekwe huru kwa Kenya.
Thank you so much. Amen.
Haijawahi onekana kitu kama hii tena, haijawahi sikika. Na tena wanaomwaga damu innocent wajue Mungu atadeal na wao vibaya sana.
Amen.
Wakati damu inamwagika hivi hivi, dunia inakuwa defiled. So wote wanaomwaga damu tu bila sababu, ati we unapewa pesa unaenda unafanya vile unafanya. Wakenya tujipende na tusipende pesa sana, ati huna ile kuogopa Mungu, ati afadhali wewe tu uue ndugu yako ambaye tu hauna hata kitu yenye amekufanyia ndio upate pesa. Mungu tu atulinde na atuokoe na hizi majanga zote zinakuja. Pia mtu ajiweke tu vizuri, kwa sababu hii ni uchungu. Ati kukiamkia asubuhi tunasikia ati mtu amepatikana kwa mto, mwingine amepatikana ameangushwa sijui wapi.
Ni kweli.
Innocent people wanakufa tu bila sababu, na ni sisi tu watu tunafanyiana hivi. May God forbid it kwa sisi wote tuko hapa na wenye wanajua ukweli, Mungu tu atusaidie.
Thank you so much. Before another person comes in.
Thank you. May God bless you.
Amen, amen, amen. God bless. Before another
Ninaomba unishukishe kwa sababu maiki yangu imekosa kuzima. Please naomba unishukishe. Asante.
Okay. Grace, wacha nikushukishe. Before Maron or any other person comes in, I want to comment on something. I want to say clearly that we are very sorry for any person who lost their property on 25th. We are very sorry. And nimeona hapa kwa comment section kuna mtu alipoteza vitu zake za supermarket. Bro, unaweza ni contact kwa DM, kwa namba yangu. We mobilize Kenyans, we see what we can do for you so that you go back to where you belong. We are very sorry. Alipoteza vitu zake zote Thika. We are very sorry about that. Na nimeona wengine wamepoteza vitu zao za dhamana kubwa, mashop mingi zimevunjwa. We are very sorry about that. It's Kenyans for Kenyans. So kama kuna mahali ulipoteza vitu, we can at least analyze the situation na to mobilize watu wetu online tuone how we can help you. But for now, please usiruke kichwa. We will come for you. We will help you. Okay, Maron or anybody else coming in, kindly.
Hello guys.
Hello.
Let me say first of all, we appreciate your good work. You are doing marvelous good things, and I know government is going to target you, and you'll be victimized one way or another.
Thank you so much.
Hata tumeona Afande, anaitwa Afande?
Kabisa.
Afande.
Afande Demi.
Yes, they want to victimize him, and that is the work of the government, even if wanafanyanga wakishindwa na kazi. But you are one of those few police officers that has come out very strong. I have been to almost two or three protests, and
Yeah, tuta verify kama ni ukweli asitutapeli light. Go ahead, please.
I can tell you the police officers are not very good outside here.
We,
Haki wacha nikwambie watu ni wabaya.
hiyo tutapeli hiyo wazee.
But we really appreciate your good work. And if anything happens to you, as the other Kenyans have said, we shall stand with you. We are together. Kuna mtu amesema hatutaki kutoa Ruto.
We don't want to get him out of the power.
Mm. Mm.
What we want him is to listen to us, to listen to our problems, and to listen to what we are going through.
Ni ukweli. Ah, very accurate. Mhm.
The economy is not working. There's no money.
Mhm.
You see, for me, I'm self-employed, eh?
Mhm.
And I can tell you the businesses are really suffering.
Mhm. Very.
They are very, very suffering because there is no money circulating, as someone says so.
Mhm.
And we just want the government to listen.
Mhm.
Because if they are not going to listen, we shall make them to listen.
Very true.
And that one, we shall go to that now. Wenye anasindana wakisema, oh, we are going to anarchy, sijui nini nini.
Mm.
We don't want our country to burn.
Mm. Mhm.
What we want is our country to prosper, to have good policies for the business, to have a good policies of the education, to have a good policies in healthcare.
Mhm. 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 Mhm.
At affordable housing hatuipingi, but let us be done in a very clear and well manageable way.
Mhm. Mhm.
Wacha kila mtu mwenye ana contribute kwa SHA apate health services.
Mhm. Very true.
Wacha mtu anatoa SHA apate that service that is really needful to that patient.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tusemi SHA ni mbaya, but let it work for the Kenyans.
Ni ukweli. Very true.
Isikuwe hiyo pesa inaenda kwa the few people.
Mm. Mhm.
You see, inaitangwa the conglomerate, the few people hapo juu.
Mhm. Ehe.
We just want the SHA to work, we want the education system to work.
Mhm.
Now I don't, tulisikia sisi kama parents wenye wako na watoto tutaanza kulipia exam. Surely when you were with Kibaki, we are not even paying for that money.
What?
Eh? And Monday we are going back kupeleka watoto shule. And where is the money coming from?
Ni ukweli.
And the economy is not working.
Mhm. Mhm.
So we don't want the government to be removed from power. We just want the government to listen to us.
Mm. I am resonate so well with your
Kabisa kabisa. And they don't have to chest thump. Or just chest thump at, hey, sisi tutaona.
Uh-huh.
No, they should listen to the people.
Mhm.
As the constitution says, the sovereign belongs to people. If you want to do it, we can do it. But we don't want to go that way.
Mhm.
We want a peaceful country.
Mhm.
We want people to have peace in doing business, peace in when taking children to school, peace when people are going to work, and peace everywhere.
Mhm. Mhm. Mhm.
That's what we want. But this government has made us to go at a step further to make them listen to us.
Mhm. Mhm.
So is that is good? They work for us.
Mhm. Mhm.
They don't work for anyone else. They work for us because we pay the taxes.
Mm. Mm. Mm.
Now they have introduced other taxes in the finance bill, and we are just keeping quiet.
Kuna mtu anaongea mbaya hapa anasema ati accountability bora, sijui nani aende Sugoi, mimi sijataja mtu lakini
So they better start listening. So as I finish my remarks,
Kenya Kwanza government, we need accountability. We need accountability. And
yes, for sure, we need accountability in this government, and we don't want pesa zitumiwe vibaya.
we need accountability.
We don't want money ziporwe.
Very true.
You see this program wanasemekana it's empowerment program. For me, that one is corruption.
Kuna mtu anasema you want peace na wamechoma police station.
And we,
It's so much unfortunate that it went that police station was touched down. We are very sorry about that.
Yeah, we are sorry about going. That's why I'm saying we don't want to go to that level.
Mm,
So it is high time the government start listening to the people, the grievances, the problems that we are facing.
very true. Mm, mm.
So what I can do, just keep doing what you are doing. You are doing great work, and you are one of the best because I believe you are also a parent, and you feel the pain of the parent when someone loses a child in the demonstrations.
Thank you, Maron. Mhm, uh-huh, mhm,
So I believe you are doing great work.
mhm, mhm.
Continue doing that, and let's see how we can make this country a better place because we don't have another country.
We don't have another country. That is very true.
So we have to make it work, and the government has to listen to us.
Mm, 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 mhm,
And for the police, this is their message. Please stop killing the Gen Zs.
mhm.
We are sisi ni watoto wenu.
Police, let me nini on that, Maron. Police, we have been told by Maron, let's stop killing our brothers. Those are not Gen Zs.
Yes,
They are our brothers and sisters and our cousins and our comrades.
exactly.
The message is let's stop killing them.
Yes, and the same thing. If they respect us, we shall also respect the policemen.
Mm-hmm.
It's a two-way
Thing,
inaitangwa it's a two-way road.
mm,
Respect you, respect me. I was happy about the Mombasa demonstration.
mm-hmm,
I could see other policemen leading for demonstration and then hivi and then hivi.
mm-hmm, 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 mm-hmm.
But I don't know what happened to Nairobi.
I don't know what happened to police in Nairobi. I really don't know. Because I really admire the demonstration in Mombasa.
Maron anasema kindly Nairobi, what we need to do with the protesters, let us dance with them. Let us take some video, TikTok videos with them. They are not armed. They just have a phone, a flag, and some ones of nini. So, and another thing that I want to say in this life, we are very sorry to every police officer that was injured on the way. You are also human being, and we love you. We love you. We are not double-sided kind of a people. No, we are sorry about that. We are so sorry about that. Any police officer who lost his life or he was injured, Maron says we are sorry about that. Next time, what Maron is advocating is that we can dance with them along the highways. There is no problem with us.
There's no fight.
No, there is no fight.
For sure. Yeah. So all the best, Hiram.
Thank you so
We are together. Let's make this country a better place. Thank you.
Thank you so.